Start your impossible. Start your impossible. Inawezekana kuna jambo kubwa kabisa ambalo umekusudia kufanya katika maisha yako. Tulishasema you must dream big. You can dream big, but you have to start small, very small. Lazima uwe na humble beginning. Lazima uwe na mwanzo mdogo. Na ni lazima uanze. Kila ndoto ya billions US dollar, billions US dollar, euro, billions, Tanzania shillings, billions, inaanza kabisa na hatua ndogo. Na ndiyo mchungaji kutoka Kongo akasema, kata hatua ni kupiga hatua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho nataka kusema asubuhi ya leo, start your impossible. Start your impossible. Enenda kwa uwezo huu ulio nao. Usitafute uwezo kutoka ng'ambo ya pili ya bahari. Hapana, uwezo ulio nao. Watu wana dream, wana ndoto, alafu wanajiulizaga sijui nitaanza anzaje. Watu wameandika vitu kwenye diary. Watu wameandika kwenye diary. Tumefanya mafungo ya maombi hapa siku 40 kuombea madream mengi tu, na umeyaweka pale kwenye makabati, umefunga kwenye madrawer ya ofisini, umesave kwenye laptop, kwenye sijui nini, mipanguso hivyo, vipangusio hivyo, umesave, umeweka hapo. Alafu swali ulilonalo, how to start? How can I start? Nawezaje kuanza? Hivi nitaanza anzaje? Nina project hili la billions, hivi nitaanza anzaje? Nataka kujenga majengo sijui ya hospitali, sijui ya shule, sijui nataka kuinvest kwenye viwanda, ni billions. How can I start? Nawezaje kuanza? Mimi nasimama hapa kama mchungaji asubuhi ya leo, na Mungu amesema na sisi, start your impossible. Namna ya kuanza, anza na uwezo ulio nao. Anzia hapo hapo ulipo. Kuna kitu ambacho unaweza ukakafanya kutoka hapo ulipo. Mungu hajawahi kukuonyesha mawazo ambayo huyawezi. Hiyo kitu sahau. Chochote ambacho umedream unakiweza, kwa kuwa vitu vyote vinaanzia rohoni alafu vinakuja mwilini. Na namna ya kuja mwilini, you must start your impossible. Lazima uanze kulingana na uwezo ulio nao. Sasa kuna mabingwa wanaoahirisha. Mwaka jana waliahirisha, mwaka juzi waliahirisha, miaka 5 iliyopita waliahirisha, na mwaka huu tena wanataka kuahirisha. Nisikilize, amini kile anachokuambia, kwa kuwa ndoto ulionayo ni heaven's demand, yaani ni hitaji la kimbingu. Kama ni Dar es Salaam, kama ni Tanzania, kama ni Afrika, ni hitaji la kimbingu. Ndoto ulionayo ni hitaji la kimbingu. Sio ukafikiria ndoto ulionayo ni ya kwako. No. Hiyo ni heavenly demand. Hiyo ni hitaji la kimbingu. Heaven's demand. Sasa kama ni hitaji la kimbingu, kwa mfano kuwa na labda mtu alipowaza kuwa na YouTube channel pengine labda namna, lakini ilikuwa ni heavenly demand, how to reach the world, namna gani ya kufikia ulimwengu kwa haraka. Mungu analetaga dream kwenye maisha yako ili kurahisisha maisha ya watu na kusababisha dunia ifae kuishi. Ndio maana una hiyo ndoto, na ndoto sio mali yako, ni mali ya Mungu. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, God will provide himself. Mungu anaweza kuprovide katika kila ndoto uliobeba katika maisha yako. Anawezesha hicho kitokee. Sasa inapokuwa ni hitaji la kimbingu na wewe umeandika hiyo ndoto, umekaa nayo, haufanyii kazi, uwe na hakika siku sio nyingi utasikia mtu mwingine amefanya kile kitu na anakifanya kwa ufanisi, tena aliyekuwa dhaifu kuliko wewe. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, niliwazaga kitu alafu nikakaa nacho miaka 7, ninakiombeaga, tunatembea na diary yangu naiombea. Mimi nina PhD na ni mkurugenzi Kwenye organization kubwa. Kile kitu cha ajabu, secretary wangu ambaye ana diploma akaanza ile dream, alafu akaniandikia barua ya kuacha kazi, akaenda na akaachieve, akaenda akafanya kwa kiwango kikubwa. Akaniambia kinachoniuma hivi hivi, mpaka nikajiuliza, au kuna siku aliona diary yangu? Nikamwambia hajawahi kuona diary yako. Roho Mtakatifu ni mbea, anaanzishaga vitu ambavyo ameviweka katikati ya watu. Ukishakuwa kiumbe mzito, Mungu anachukuaga hivi. Kwa nini Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako? Sasa kama una dream ambayo ni ya hospitali, labda hospitali ya watoto, labda hospitali ya kina mama, labda hospitali ya ngozi, labda hospitali ya, au maabara itakayokuwa inadili na vipimo tu, au executive school, shule nzuri itakayofundisha maadili. Ikiwa una hiyo dream, sio ya kwako, hiyo ni heaven's demand, hiyo ni haja ya kimbingu. Sasa kaa na hayo maono mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu anasema kiumbe mzito huyu habebeki na mbereko. Haya, msipoomba, msipoimba ninyi, mkinyamaza, mawe yataimba. Sasa unakuja kusema hivi kweli huyu mtu amechukua ile dream yangu kabisa. Sio dream yako wewe, kiumbe mzito, unairishaga mambo na Mungu anataka yatokee. Usishangae. Kuna mwimbaji mmoja akasema, nilijifungiaga chumbani nikatengeneza wimbo wangu nikakaa nao ndani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili natafuta hela kuingia studio, mwaka wa tatu, mwaka wa tano akatokea mwingine sio wa nchi hii. Yaani alikuwa anaimbia hapa Tanzania, anajifungia ndani, anafanya hapa Tanzania. Hiyo ngoma ikachomokea Uganda, ikachomokea Kenya, ikachomokea, anasema ikachomokea nchi nyingine. Alafu nikajikuta kwamba ule wimbo wangu nasema, mbona ulikuwa ni wimbo wangu? Wimbo wako wewe umejifungia chumbani muda mrefu. Wewe wimbo unatakiwa ukaponye maisha ya watu, unatakiwa ukaponye watu wanaojinyonga. Wewe umekaa nao miaka 5, unatafuta hela ya kuingia studio, wameondoka watu. Mungu hataacha zio ndoto zikaisha, zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo please start your impossible. Hakikisha unaanza. Niliwahi kuzungumza hapa nikasema, hata kama una hela, nenda kwenye site yako, nenda na kiporo. Hata kama huna hela ya kununua chips barabarani, nenda na kiporo. Ukifika pale kula, otesha hapo, hata kama ni kisamvu. Kisamvu hakihitaji kumwagiwa maji, otesha hapo, alafu urudi nyumbani, ili mradi umestart your impossible. Basi dada mmoja alikuwa na kiwanja kule Arusha huko Njiro, alishasahau hata njia ya kwenda, walinunuaga na dada yake. Akapiga simu kwa dada yake, dada akamwambia, bwana mimi sielewi. Akamwambia bwana mchungaji Kimaro kasema leo leo. Yaani ana kiwanja lakini dada yake ndiye anajua njia ya kwenda huko, yeye hana habari, ajui. Wakaenda wakapotea, ikabidi warudi kwa mjumbe wa serikali za mitaa, wakashikiliwa, wakaondoka. Wakafika pale, anasema mchungaji Kimaro anasema tuoteshe tu hata kama ni kisamvu hapa huko Arusha Njiro. Wewe fikiri kiwanja kiko Njiro Arusha. Arusha Njiro ni kama Masaki ya Dar es Salaam na Mbezi Beach sijui na Ununio. Halafu anasema mchungaji, niliairishaga zaidi ya miaka 20 na hicho kiwanja muda mrefu, nairishaga tu, na sio kwamba nairisha, najiuliza nitaweza. Akaniambia pia ulisema kuna wengine mmechora viramani vya nyumba viko kama kaburi, yani hivi hivi hivi, yani huwezi hata kupotea. Akaniambia nikachukua kiramani changu nilichokuwa nacho, umeninyanyasa nacho kwenye mahubiri, nikakichana, nikaenda kuchora nyumba nzuri, nikafikiri nitengeneze gorofa. Alafu nikasema sasa ndio uchizi unaanziaga hivi. Kusikia watu wanachizika, ndio hapa sasa uchizi unaanzia. Anajiangalia hivi wa kujenga gorofa, kila akijiangalia hajioni. Lakini nataka ananiambia mchungaji, ndani ya mwaka mmoja tu ni maajabu, ile nyumba imeisha na nimehamia huko. Ungempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Start your impossible. Nenda, enenda na uwezo huu ulio nao. Ni maombi yangu asubuhi ya leo. Kila mmoja ana uwezo asioujua. Shida huthubutu kuanza. Just start your impossible. Anzia mahali ambako unaweza na Mungu atakuwezesha, maana ni yeye anayeruhusu mambo yatokee kwenye maisha. Unaogopa kwenda kwenye site yako?
Umechelewesha riziki za watu. Watu wanaomba kila siku, Baba yetu uliye mbinguni, utupe riziki zetu kila siku, tupe mkate wetu wa kila siku. Kuna mama ntilia anataka aanze kuuza chapati kwenye saiti yako. Usizuie riziki za watu, nenda kaanze huo ujenzi. Umezuia riziki za watu kwa muda mrefu vibaya mno. Kuna mafundi ambao hawana kazi wanaomba, na wewe ndiye mtu ambaye Mungu anataka kupitisha fedha kwenye mikono yako ili project ifanikiwe. Kuna watu wana magari wanahitaji kusupply mchanga, umezuia riziki za watu. Alafu kwangu mimi kama mchungaji umenizuilia mafungu ya 10. Kwa hiyo upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uende ukaanze lile jambo, maana nikikuangalia usoni unaweza na zaidi ya kuweza, na tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wako wapi watu wachache wanaosema ninayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu? Tumsifu Yesu Kristo.